Kwa hiyo unaweza kama ukienda katika mahakama ukahukumiwa, ukawa na kesi, ukaitwa kwa jaji, ukaitwa kwa hakimu, ukaitwa kwa kadhi, ukaitwa kwa... ukiwa wewe ndo umedhulumika, lakini aliyekudhulumu akakushinda kwa ufasaha wa kusema. So, kuna watu wengine ndi hivyo, wao ugomvi ndio chakula chao, na saa nyingine wanakuambia hasa kesi yako nipe mimi. Wananunua kesi mahakamani au wananunua ugomvi au petiliza vitu kama hivi. Sasa Mtume anayajua haya akasema, innama ana basharun wa antum takhtasimuna ilay wa la'alla ba'dakum an yakuna alhana bihujjatihi min ba'd fa aqdi ala nahwi ma asma. Huenda wengine wakawa mahodari katika kusema na kujieleza, nami nikahukumu kwa kile nilichokisikia, kwa sababu sisi tunaambiwa nahkumu bidhawahir wallahu yatawalla sarair. Kadhi unayekwenda kwa kesi yake atahukumu kwa kusikia dhahir, hajui ghaib huyu, hajui uhalisia wa iliyotokea. Kwa hiyo ukienda kumwambia habari zake, kile unachomwambia ndo ana note. Kwa hiyo yahkumu bidhawahir wallahu yatawalla sarair, siri anaijua mwenyewe Allah. Kwa hiyo Mtume anawaambia faaqdi ala nahwi ma asma, mimi ni hukumu kwa mujibu wa nilivyosikia. Sasa hapo kuna mawili, kuna kwamba unawezekana wewe ukawa uko sawa. Sasa hapa ni mafunzo Mtume anatupa, wa illa fahuwa masum. Sasa ni mafunzo kwa wale watakaokuja baada ya Mtume kuwa qudha, kuwa hukam, kuwa viongozi. Ni mafunzo kwao, Mtume anawapelekea wao direct. Kuna mawili hapo kwa huyo aliyekuja, huenda akawa amesema kweli, huenda akawa anavuruga tu apate kujinasua. Sasa basi, Mtume anasema faman qadaitu lahu bihaqqi akhihi min shay'in, yeyote yule nitakayempa haki isiyokuwa yake kwa sababu tu ya maneno mazuri na namna alivyojieleza kwa ufasaha, nikaona ana haki huyu, nikampa, lakini kumbe si haki yake. Fala ya'khudhhu, si halali kwake kuichukua hiyo haki. Fala ya'khudhhu, asichukue. Faman qadaituhu lahu shay'an min haqqi akhihi fala ya'khudhhu inma aqta'u lahu qit'atan min an-nar. Kamalizia hivyo, walhadithu sahih. Inma aqta'u lahu qit'atan min, akumbuke kwamba hii kesi niliyohukumu, lakini kumbe haki si yake, hichi ni kipande cha moto nimeshamgaia. Maadamu ni haki ya mwenzake, lakini kajieleza vyema kwa ufasaha, hii si haki yake, akaichukua tu, atambue kwamba anachukua kipande cha moto. Ni wangapi tumefika katika situation kama hizo? Tumekwenda tumevurugana na watu katika mahakama na kesi, kadhi akashawishika, labda uzuri wa sura yako na ufasaha wako na sauti yako na uwenyeji wako na kila kitu chako, akasema wewe ndo mwenye haki, wakati unajua kwamba hii si yangu, huyu nimemwingiza mjini kama wanavyosema hao vijana, ni haki yake. Basi ikiwa unatambua kwamba si yako, bora rudi kwa mlango ni baadaye, mwambie bwana, kadhi kahukumu kwa kusikia, lakini mimi najua kwamba hii si haki yangu, na kurudishia mwenyewe. Utakuwa umesalimika. Kwa sababu katika hadithi nyingine bwana Mtume anasema, katika hadithi ya Abdullah ibn Umar rawahu Ibn Majah, Mtume anasema lan tazula qadamu shahidi zur yauma alqiyama hatta yujiba Allahu lahu an-nar, hautopituka mguu wa mtu mwenye kushuhudia ushahidi wa uongo siku ya Kiyama mpaka Mwenyezi Mungu amthibitishie kwamba huyu anakwenda motoni, moto namsubiri. Sasa si wewe tu, hata yule shahidi wa kushuhudia uongo, kwa sababu kuna watu wanakumbwa kumbwa, wanachukuliwa, bwana, kuna 10% kama utasimama ushahidi.
Wa kushuhudia kwamba kile kiwanja ni changu. Bwana, kuna 10% kama utashuhudia kwamba wewe ulikuwepo siku ya tukio na ilikuwa hivi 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 hivi. Sasa ukasikia 10% na 10% yenyewe kwa pesa ambazo labda zitapatikana ni milioni 100, iwe bilioni insha Allah, lakini utakwenda nazo wapi ikiwa mwisho wetu sote ni katika shimo linaloitwa kaburi? Utakula we, lakini kwa hakika zile pesa zinakula wewe. Utafaidi kama unavyoona, lakini mwisho wa siku yule dhalimu, yule madhulumu uliyemdhulumu, anasema yad'u alaika wa ainu llahi lam tanami, kila siku anakuwa piza yule yule yule, na jicho la Allah halifumbi halilali, dhulma haidumu. 10% yako unamaliza, 2% unamaliza, maisha yanakupiga, mwisho unapelekwa. Lile dhambi halisahauliki na liko pale pale. Rudi mapema ndugu yangu, kaseme hivi, sheria inasema hukmu lhakimi la yuhallilu alharam, hukumu ya jaji haihalalishi haramu. Usije ukasema imehukumiwa hivyo mahakamani, kadhi kanihukumia hivyo. Kwa hiyo kadhi kakuhukumia hivyo, hata kama ni haramu, hukumu yake imehalalisha? La, hukmu lhakimi la yuhallilu lharam, hukumu ya jaji haihalalishi haramu. Wewe na huyo mhukumiwa ndo mnajua ukweli wa mambo ukoje. Kwa hiyo kama unatambua mapema, fanya process mapema, ima akuhalalishie mwenyewe au mrudishie haki yake, kwa sababu hata iwe mahakama kuu, hata iwe nani kakuhukumia kisichokuwa chako. Mtume hapa anasema man qadaitu lahu bihaqi akhihi shay'an fala ya'khudhhu, kama tu nimehukumu haki sio kwa yako usichukue. Innama aqta'u laka qit'atan minan nari, hicho ni kipande cha moto, ukikichukua hiari yako.